Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema serikali kupitia wizara hiyo imejipanga kufufua na kuendeleza michezo, sanaa na tamaduni mbalimbali hapa nchini ili kuwawezesha vijana kujiajiri na kufika mbali. Amesema hayo katika uzinduzi wa shindano la mbio yaani riadha la Zanzibar International Marathon linalotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 18 Julai 2021 mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Zanzibar, linalotarajiwa kuongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Uzinduzi wa mbio hizo ulianza kwa matembezi kutokea Darajani kupitia Kisonge mpaka Michenzani Mall, akiwa ameambatana na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, mawaziri na wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambapo amewataka vijana kushiriki katika mbio hizo na kuahidi kufanya mambo makubwa kwa vijana, hasa kufufua tamaduni ambazo zimepotea, na kuahidi kutoa zawadi nono kwa mwanahabari wa kike na wa kiume atakayeshika nafasi ya kwanza kwenye mbio hizo.
Lengo ni kufufua michezo ambayo imesahaulika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza na Zanzibar Marathon na actually tunataka tuhakikishe michezo yote inakuwa juu kama utekelezaji wa ilani unavyoongea kwamba michezo lazima iwe juu, na pia Zanzibar kupitia idara ya michezo wana michezo waweze kushiriki michezo ya kimataifa, na si mchezo wa marathon peke yake, ni michezo mingi, mchezo mpira miguu, basketball, netball pamoja na michezo mingine mingine. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunazindua hii Zanzibar International Marathon ambayo itakuwa kila mwaka. Lakini vile vile tuna program ya kufanya All African Games, kwamba tunataka mara hii All African Games Zanzibar tu host, na tunaweza na tutafanya. Kwa hivyo tutakuwa na bonanza la michezo mingi. Kwa hiyo tutaifufua michezo yetu, tumejipanga vizuri kupitia idara yetu ya michezo kuhakikisha sera ya michezo tunaisimamia na tunaitekeleza ipasavyo kabisa. Kwanza naomba kutoa wito kwa vijana wenzangu tushiriki kwenye Zanzibar International Marathon tarehe 18 siku ya Jumapili. Lakini vile vile vijana wenzangu tushirikiane kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wizara yetu kama ilivyo jina lake ni Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hivyo sisi tumeandaa mambo mengi kuhakikisha vijana, la kwanza wanajikwamua kiuchumi kwa maana ya masuala ya kujiajiri wenyewe na masuala ya ujasiriamali. Lakini la pili tunataka vijana ambao wamejiingiza katika vifani mbalimbali ikiwemo sanaa, pia na wao tutawainua kiusanii, ikiwemo jana nafikiri watu wengi waliofuatilia wameona alikuja Zuchu, tulipanga na Zuchu namna bora ya kuwasaidia wasanii wa Zenji Flavor kuinuka kimziki. Kwa hivyo ile programu ni nzuri na inaendelea na itawafaidisha sana wasanii wa Zanzibar. Lakini vile vile kwenye masuala ya utamaduni tumejipanga vyema kufufua tamaduni ambazo zimejificha, na hii itaonekana katika tamasha lile la Mzanzibari. Safari hii tutafanya vitu tofauti ambavyo muda mrefu vimepotea. Kwa hivyo wizara tumejipanga na mambo yote yanayohusu vijana, masuala ya burudani, masuala ya michezo, na washajiisha sana vijana wenzangu waniunge mkono, mimi waziri wao nipo kwa ajili yao, tuna program nyingi kwa ajili yao. Kwa hivyo tukae kwa pamoja ili tuweze kuona tunazifanikisha kwa pamoja.
Mbio hizo zinatajwa kuwa huenda zikawa ni mbio za aina yake kutokana na kushirikisha washiriki kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, huku yakiwa na lengo la kutangaza utalii hapa nchini.
Kama mlivyosikia, mbio hizi zipo kwa kila mtu, kwa sababu kuna mita 700. Hii ni kwa wale wazee, watoto, wenye ulemavu na wengine ambao wamechoka kwa njia moja au nyingine, mnaweza mkachukua hii. Kuna kilomita 5, kilomita 10, lakini na 21. Zawadi mbalimbali zitatolewa na ofa mmesikia Mheshimiwa Waziri hapa, changamkieni. Niwaombe sana ndugu zangu wote tuweze kushiriki. Hii mbali ya kwamba inajenga afya yetu, lakini inasaidia katika kutangaza fursa mbalimbali za utalii wa Zanzibar. Utalii ukiimarika, uchumi utaimarika, maslahi ya wananchi pamoja na huduma za jamii zitaimarika. Niwaombe wote tushiriki. Michezo marathon juu na utalii nao.
Tulikuwa tufunge leo, lakini nimewaelekeza kamati tufunge kesho saa 6 mchana, kwa sababu tunaona watu wanajitokeza kwa wingi. Tushiriki marathoni yetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika utekelezaji wa ilani juu ya swala zima la kuhamasisha michezo na swala la kuinua utalii. Kama mnavyofahamu, marathon ipo kwa ajili ya kukimbia. Kukimbia ni mazoezi, ni michezo, lakini marathon inatupelekea kutangaza vivutio tulivyonavyo kwa maana ya utalii. Kwa hivyo nakuombeni sana wananchi wenzangu, tuje tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Naomba tena nitumie hadhara hii kuwakumbusha ya kwamba katika zawadi zitakazotolewa, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itaofa kwa mwandishi wa habari atakayetokea wa kwanza mwanamume na mwanamke watapata kiasi cha shilingi milioni 1. Naomba sana sana ndugu zangu waandishi wa habari na wapenda watoto wangu, mujitokeze kwa wingi na mchukue tuzo hii ili kila mtu aweze kupata kiasi cha shilingi milioni 1. Milioni 1 kwa mwanahabari mwanamke na milioni 1 kwa mwanahabari mwanamume.